Yes, hujambo mtazamaji wa Vision Media TZ. Karibu sana katika mwendelezo wa habari na matukio kemkemu ambayo yanazidi kujiri hapa ulimwenguni katika siasa, uchumi, burudani, michezo na kadhalika. Leo tumekutana na DJ Shaba ambaye ni mkurugenzi wa Shaba Entertainment. Karibu tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na shindano la Miss Sed Tanzania mwaka 2024. Mimi naitwa Fadhili Shabani. DJ Shaba, karibu sana.
Asante, mimi kwa jina naitwa Hamisi Saidi Masongo aka DJ Shaba. Ni mwandaaji wa Sedi Miss Valentine 2024, na shindano hili lilikuwa tufanye Miss Valentine, lakini baada ya muda kuwa haujakaa sawa, ikabidi tufanye Miss Sedi ambaye tutafanya nchi nzima. Washiriki watatoka Tanzania nzima na vile vile tutaweka zawadi za kutosha ili kila mtu arizike, maana mwaka huu ni mwaka wa kupeana zawadi, au vipi bwana?
Naam, sasa tumeshuhudia Miss Sed imefanyika miaka kadhaa hapo nyuma, lakini mwaka jana haikufanyika 2023. Labda tupitishe mwaka huu situation zikoje kwa ujumla kwenye Miss Sed Tanzania 2024?
Hii Miss Zedi tulikuwa tunaandaa Miss Valentine, lakini tulipoona muda umekuwa mchache ikabidi tusitishe Miss Zedi Valentine, tukasema tuiite Miss Zedi Tanzania, ambaye wadhamini wakuu kabisa ni Mati Super Brand Limited ambaye wako mkoa wa Manyara, na vile vile hii ni kampuni ambayo wanashughulika na kinywaji cha Tanzanite Sedi Pineapple Flavor Gin pamoja na Strong Dry Gin. Kwa hiyo tukasema tuiite Miss Sedi kwa sababu Sedi ina ladha fulani ambaye wadada wanapenda kunywa kinywaji hicho, ambaye Sedi ni kinywaji ambacho kina flavor ile ya nanasi. Kwa hiyo ndio maana tukaamua tufanye Sedi Miss Sedi Tanzania.
Labda vigezo ni vipi kwa warembo ambao wanatakiwa kushiriki mwaka huu na takribani warembo wangapi mnatarajia kuwapambanisha kwenye shindano hili?
Sisi tumetarajia tupate warembo 15, lakini mpaka sasa hivi naona kuna warembo zaidi ya 30. Kwa hiyo kuna mchujo ambayo watachujwa, na vile vile kambi, nadhani wakija kambini ndo mchujo unaanza vizuri. Kwa hiyo vigezo vya warembo, la kwanza kabisa awe anajiamini, la pili awe ambaye anakubalika na jamii, vile vile la tatu awe ni mrembo anayejitambua na anayejielewa, na awe amesoma kidogo shule.
Labda shindano hili mnatarajia kuanza lini? Labda kabla hujazungumzia lini mnalifanya, utueleze lini mwisho wa usajili ama usaili wa warembo.
Usaili wa warembo ni tarehe 12 mwezi wa pili 2024. Hiyo ndio itakuwa mwisho kabisa wa usaili, kwa sababu tunataka tujue tuko na warembo wangapi, alafu ndo tuanze kuwachuja tubaki na warembo 15.
Baada ya hapo, hiyo event ya pambano ni lini sasa?
Event yetu itakuwa ni tarehe 24 ambaye ni itakuwa siku ya Jumamosi, ndio itakuwa event yetu.
Labda ni sehemu gani ambayo mmetarajia kufanyia event hiyo kwa mwaka huu 2024?
Kwa sasa hivi ndio tunaangalia sehemu ambayo tunaweza tukapata ukumbi mkubwa, maana tunaangalia ambayo ukumbi mkubwa unaweza ukaingia watu 1000 au watu 500. Kwa sababu ukumbi sasa hivi naona kuna ukumbi ndogo ndogo tumepita, lakini tunatafuta ambayo ukumbi unaweza ukatosheleza watu na wakakaa kwa ustaarabu zaidi.
Unaweza kuzungumziaje utofauti wa Miss Sed Tanzania mwaka huu 2024 tofauti na hizi ambazo zimekuwa zikijumuisha warembo kutoka Manyara na mikoa jirani kama Arusha, Dodoma na Singida kidogo? Labda kwa mwaka huu ikoje utofauti wake na zawadi zile kwa wale washindi?
Safari hii nadhani hii Miss Sedi imeboreshwa sana, na kuboresha kwake ni ambaye sasa hivi tunachofanya, mamisi watakaa kambi, watakaa vizuri sana. Unajua miaka ya nyuma kambi zilikuwa zinasuasua, maana tulikuwa tunatafuta na wadhamini wa nje, lakini sasa hivi nimepata mdhamini mkubwa ambaye ni Mati Super Brand Limited, na ambaye wenyewe wamechukua shindano lote na wamesema watagharamia kila kitu. Kwa hiyo Hili shindano nadhani litakuwa likubwa sana, yaani kwa Tanzania litakuwa likubwa na zawadi ni kubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema tu kwa sasa hivi ni zawadi gani, bado hatujapanga kuwa mshindi wa kwanza atapata nini, mshindi wa pili, wa tatu, hatujajua, lakini zawadi inasemekana ni kubwa sana.
Labda warembo wengi ambao wamekuwa wakishiriki Miss Sed Tanzania kwa miaka ya nyuma wamekuwa wakipata fursa mbalimbali ikiwemo kupata fursa kwenye kampuni ya Mati Super Brands. Na vipi ahadi yako kwa wale ambao watashiriki mwaka huu pengine?
Na wale watakayeshiriki mwaka huu, ndio maana mwaka huu tumetengeneza fomu ambayo ziko kama mkataba kuwa wataingia ubia na Shaba Entertainment pamoja na Mati Super Brand. Kwa hiyo mshindi wa kwanza yeye anaposhinda anatakiwa akae mwaka mzima kwenye kampuni kwa ajili ya kufanya zile project ndogo ndogo kupitia watoto yatima, kufanya vitu vya jamii. Alafu baada ya hapo ikifika mwaka mzima, kama alikuwa ameenda vizuri, basi anaweza akapata ajira kwenye kampuni ya Mati Super Brand. Maana tunachagua washindi kama ni watatu, wanaweza wawili wakaingia kwenye kampuni, tukapata ambassador na mshindi.
Naam, labda kwa kumalizia DJ Shaba, ni mahali gani fomu zinapatikana na mawasiliano kwa ujumla ili tuweze kuhitimisha kwa ufupi kwa wakati huu.
Fomu zinapatikana sana sana kwenye WhatsApp, tumeweka kwenye mitandao ya kijamii na vile vile tumewapa watu maalum ambaye wanaweza mtu akafika kwa urahisi ili kupata fomu hiyo. Pale la kwanza kwanza ni FM Manyara Radio, ya pili Smile FM, tatu kuna Sigema Stationery, nne alafu kuna wanaita Brandmark, tano tunaye K431. Hapo ndo fomu tulipozisambaza. Kwa hiyo mshiriki yoyote anayetaka kushiriki Miss anakwenda kuchukua fomu pale.
Na wale ambao wapo mbali, mikoa mbali, labda mawasiliano.
Wale mbali tumetengeneza grupu la mamisi na kwenye zile posters tumeandika namba za simu. Kwa hiyo fomu mtu anaweza akapata kwenye WhatsApp au sana sana anaweza akanipigia mimi hapa mkurugenzi wa shindano ambaye namba zangu ni 0788996677, au unaweza ukachukua namba za 0755 45 46 45.
Na mtazamaji wa Vision Media, hayo ndio mahojiano mafupi na mkurugenzi wa Shaba Entertainment kuhusiana na shindano kubwa kabisa la Miss Sed Tanzania ambalo linatarajiwa kufanyika mwezi huu wa Februari, na ameweza kupitisha vyema ipasavyo kuhusiana na shindano hili. Kwako wewe mlimbwende ambaye unajiona na sifa, unaweza ukachukua fursa hii ili uweze kushinda shindano hili ambalo linasimamiwa na kampuni ya Mati Super Brands kupitia kinywaji chake pendwa cha Sed Pineapple Flavor Gin. Mimi sina la ziada, naitwa Fadhil, asante, endelea kufuatilia matangazo yetu.